Jaribu kuangalia angalia hapa, nawatoa hai, nawatoa hai. Sister, mambo? Uko poa? Za wewe?
Nzuri.
Nimependa ukarimu wako.
Asante.
Unaitwa nani?
Fridays.
Okay, una rafiki?
Eh, rafiki. Mimi na marafiki.
Mmoja the best.
Naosoma nao ndo marafiki zangu.
Mmoja basi the best ambao unahisi huyu ndio the best.
Ninamfikiria anaitwa Amina.
Amina.
Mm.
Okay, nataka nipigie Amina hapa. Afu nimuulize naye ataje marafiki zake watatu tuone kama yeye pia atakutaja.
Sidhani kama utampata.
Kwa nini?
Eh, kwa sababu yuko busy.
Busy. Mwingine?
Na sijajua, yani mimi wengine labda naosoma nao.
Nyumbani?
Eh, nyumbani. Eh, kwa kweli mimi niseme marafiki.
Upendelee.
Ah, sio vitu vyangu, sijui.
Boyfriend?
Ah, huyo ndo kabisa sina.
Kwa nini, maamuzi au?
Ah, kweli maamuzi.
Lakini uliwahi kuwa naye?
Ah. Yaani ni kama vile nahisi nilishawahi, lakini ukifikiria hata wenyewe sio, kwa sababu yani yale mambo yao mimi yani kutokana na mimi msimamo wangu na yanayotakiwa kujua kwenye mahusiano, yani wewe na girlfriend na boyfriend, Ndio yananishinda, najikuta niko mwenyewe mwenyewe.
Hayo ndio yanakushinda. Kama yapi? Mfano nipe hata moja.
Ah, kwa mfano wanavyosema sijui ufanye seksi, wanakwambia wanakushangaa, yani ukionyesha msimamo wako wanakushangaa yani, na ukiongea na mtu mwingine akawa anapiga naye sio kama tunavyopiga, anakuambia yani ni ngumu, ni ngumu, yani uwe na boyfriend alafu usifanye hicho kitu ni ngumu. Sasa mimi hapo najikuta bora tu nikae peke yangu.
Kwa hiyo kinachokushinda kwenye mahusiano ni hicho tu, Kwamba akikwambia mambo ya dating na nini hapo tu mna ndio
Hicho tu. Hata dating sio mambo ya mahusiano. Dating usichukulie hivyo. Dating kama mnatoka mnaenda kupiga story mnafanyaje, lakini wala sio haihusishi sex.
Kwa hiyo yeye, wewe hutaki tu sex?
Ah, sex sitaki kwa sababu sio muda wake.
Sio muda.
Eh. Eh.
Ulishawahi labda kujaribu kuona ni mbaya au ulisikia tu kwa maneno ya watu?
Ah, no, mi ni Mkristo.
Ah.
Eh, mi ni Mkristo, naelewa kwamba yani you don't have to do sex kabla ya wakati wake, yani you have to do that kama vile ukiwa legal, yani mkiwa
As wife and husband.
Yeah, as wife and husband ndio hicho kitu kinatakiwa, lakini we na hata ukifikiria mkiwa kama tendo la ndoa ile mnaitwa consummation, yani ni mna consummate, lakini sasa ikiwa ni tofauti, yani tasikia tu mnasema ngono naita jina seksi, lakini ikiwa ndani ya ndoa linaheshimiwa kabisa. Sasa mimi eh, kabisa inaitwa tendo la ndoa tena, ndo umeniambia.
Tendo la ndoa napewa kabisa Wewe unawashaurije watu ambao unaonekana wako chini ya umri wako lakini wana practice hayo mambo na wao wanaona ni kawaida kabisa?
Ah, yani shida ni kwamba hofu ya Mungu hakuna. Yani ukiwa na hofu ya Mungu, yani mbali na wazazi, mbali na nini, yani kwamba yani ile hofu ya Mungu hatuna, alafu hata vile tunavyovitembea maisha tunayoishi yale ndio yanatufanya sisi tunanili yani kufanya vitu ambavyo yani viweza yani maisha unayoyaishi ndio yanakufanya wewe ya practice vitu vinavyoendelea. Mfano ukiwa unaangalia sana mambo ya movie na nili movie za mapenzi, movie zinashawishi hapo, ma actual utajikuta unaingia, lakini kama wewe always busy, kutoka hiki unaingia hiki, fanya hiki, mambo mengine mengine tu, ah, huwezi pata hata hayo mambo.
Okay, nimekunote point yako nzuri. Nikuulize swali. Ikitokea hilo swali unalikataa, mtu akaja na neti milioni 2 akakwambia usex naye, unakataa?
Ah, mimi nakataa sema kweli. Money for me is, napenda pesa lakini na pesa ni very important, lakini mimi hapana kwa kweli, kwa sababu kutokana na msimamo wangu hapana, kwa sababu it is against God.
Hapana.
Also, yani nikisema nifanye vile kwanza na it is illegal, alafu ninawaza in case imetokea kitu kibaya kwangu, What will happen?
What happened?
Nani atanini? Yani kwanza jamii itanishangaa, huyu what happened? What's wrong with that? Eh?
Unajua umenishika sana, umeongea vitu mpaka nikajisikia. Labda nikwambie kwa neno moja tu washauri, maana wengine wanakwambia ni hawezi bila hicho kitu. Labda ndio washauri sawa walioanza na wanasema hawawezi, wafanye mbinu gani ili waweze kuishi kwenye msimamo wako?
Kwenye msimamo wangu mimi siwezi kuambia waishi kwenye msimamo wangu.
Sasa msimamo wako kwamba yani sex haitakiwi na yani una cancel out. Kwa hiyo washauri wao pia wafanye mbinu gani Ili waweze, yani hicho unachokiweza wewe na wao wakiweze?
Kwanza ni msingi, ule msingi wazazi ambao wanaojengea watoto, msingi ule kuwakuza, kuambia ukweli, yani ukiambia ukifanya hiki utapata moja mbili, sio kwa ficha ficha, bwana hakuna kufanya, hakuna kufanya. We mwambie moja mbili tatu, afu mkuze katika maadili mema, yani vile akikua na kuone wewe mzazi unafanya nini. Unajua mtoto anajifunza kwa mzazi. So unamwambia hivi, wewe mzazi una mchepuko wako tena kabisa, na mtoto anamuita baba, si baba mdogo, na wakati ndani kabisa una mume. Actually yule mtoto atafanyeje? Ata adapt kutoka kwako.
Labda kuna wale waliosomea boarding hawajakaa na wazazi, lakini wameasilikia huko boarding, shule za boarding, haswa kwa wasichana. Kwa hiyo hao ndio nilikuwa naomba uwashauri kwamba waliokwisha ku be affected na hizo mambo, ni mbinu gani au ni kipi wafanye ili na wao wachomoke kwenye hilo sakata?
Yaani ndio maana nikasema hivi, issue inakuwa ni malezi. Unakuta kule wamekutana watoto wengine wametoka kwenye mazingira fulani, uta yani wanawachia kwanza movie, hata movie tunazoziangalia zingine hazitakiwi, yani unaangalia movie za mapenzi, movie zinashawishi. Yani unakuta mtoto wamekuja boarding, wamekutana, wengine wametoka kwenye familia hizi, wengine wametoka kwenye familia hizi, wakishakutana pale wana contact, wanachanganyikana, hawa wanashare tabia na hawa, hawa na hawa, wengine wanaambukiza wenzao, wengine sio wanaambukiza mtu anaambukiza. Yani unakuta yani kuna jinsi tu atafanya kuinteract na wale wengine, watafundisha wenzao mabaya na kunaweza kuta hata nanili nyingine za kidini, lakini unakuta hayo mambo yanatokea ni kwa sababu ni ule msingi kule wazazi wameanza vipi. Alafu kingine ni mtu mwenyewe binafsi na roho yake inavyomsuta. Unaweza ukamlea mtoto vizuri ujue, alafu yeye yani akawa kama vile so yani hiyo inakuwa ni personal, ni mtu mwenyewe.
Asante bwana dadangu, umenipa kitu ambacho nilikuwa sitarajii. Asante. Okay, bye.